Yes, na kweli jamani.
Shwari, show kabisa.
Utulivu. Ah, sio kamba baba.
Niambie, naona umetulia ile.
Utulivu. Ah, sasa tufanyeje mida ya night hii? Mtu jioni atakuwa utulie sehemu uanze kufanya fikra.
Ah, ndiyo sawa sawa.
Ya.
Okay, nilikuwa na swali langu kidogo labda nikuulize kuhusu haya maswala ya wasanii hapa Zanzibar hapa.
Yep, ulikuwa na okay, kuhusu mziki wa Zanzibar.
Ah, ndiyo, swali langu kwamba wasanii wa Zanzibar hawapigi pesa nyingi sana tofauti na kule kule Dar es Salaam kule.
Wasanii wa Zanzibar, Dar es Salaam. Yani
Hii inatokana labda na kitu gani labda? Mhm.
okay. Yani pointi yako kwamba hivi mziki na kipato kwa Zanzibar haupo.
Ndiyo,
Ni kweli swali lako ni zuri, sababu watu wengi wanajiuliza sana maswali kwamba hivi inakuwaje miaka yote watu Zanzibar na nini, lakini hakuna hata msanii mmoja aliyokuwa na maendeleo mazuri wa makampuni na nini maajabu, hakuna.
ndiyo. Eh, ndiyo.
Na Dar es Salaam kweli mnaona watu wanasonga mbele kwa kupitia mziki.
Mhm.
Yote hiyo Zanzibar bwana, unatakiwa ufahamu kwamba Zanzibar mpaka sasa hivi bado hatujajitambua tunapataje pesa kwa kupitia mziki, na kama hatujajitambua, baadhi yao tunajitambua, lakini sasa unakuta huwezi kukurupukia kufanya ubabe kwenye swala fulani wakati bado nchi haijataka kupata pesa kwa kupitia mziki, sababu tunaweza tukasema Zanzibar bado hawajahitaji kutafuta pesa kwa kupitia mziki, na serikali yetu bado haijahitaji, sababu kama serikali inahitaji, na maana kusingekuwa na vipingamizi vya hapa na pale, na tungeona harakati zinaendelea.
Ndiyo, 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 eh, ndiyo,
Umeona, kutokana kuna mabano yanabana, alafu isitoshe hata mapresenta nao hawatendi haki kwenye mziki. Unakuta wanakula wasanii, wanakula pesa za wasanii, wanasema wana promote si wana nini, na unajikuta hakuna promote, hakuna kupata hata mtu show hata moja akapata kuingiza pesa kwa kupitia ile pesa alilipa promo, hakuna. Unaona pesa imeliwa, alafu na ngoma yenyewe haipigwi. Unakuta wasanii wa Zanzibar wananyanyasika.
ndiyo,
Umeona studio za Zanzibar vile vile zinanyanyasika. Wasanii wakienda kurekodi kwenye studio za Zanzibar, wakipeleka maredioni wanaulizwa na watangazaji, wao umerekodi wapi Zanzibar?
mm,
Ah, vuka maji nenda zako Bongo kafanye kazi, ulete kazi kali.
ndiyo,
Sasa kazi kali iko vipi?
ndiyo,
Kazi kali ina maana nikisema imerekodiwa Bongo. Kazi kali ni mziki ambao hauna matusi, mziki ambao unasikika, story iwe inaeleweka, umeelewa?
ndiyo, eh, ndiyo, ndiyo,
Msanii awe katulia, awe kaimba kwenye key, umeona, kaifuata biti vizuri, katembea na biti vizuri, ndio mziki mzuri.
mm,
Na mziki gani mtu anaweza kupeleka radio mziki kaimba matusi na nini? Hawezi. Isipokuwa kuna manyanyaso fulani bado Zanzibar yapo. Kwa hiyo kuna vitu vingi, kuna umoja wa wasanii vile vile haufanyi kazi na upaswa, wamelalalala tu.
ndiyo,
Kwa hiyo ni vitu vyote hivyo ambavyo vinasababisha kwamba kipato kisiwepo kupitia mziki Zanzibar.
ndiyo,
Kama tukirekebisha moto humo tutapiga hela mbona.
ndiyo.
Iko hivyo mdogo wangu.
Ah, basi sawa, haina shida.
Basi tuko pamoja dada.
Poa, kwa hiyo poa, mimi naingia juu hapo.
Okay. Ukiwa na lolote unaweza kunitafuta tu ndugu yangu, tukaongea.
Ah, poa, si unatumia nini kwenye akaunti?